Yetu nzuri inaitwa Hate Story, yani hadithi ya chuki.
जब देखो फेसबुक पर लगी रहती।
Wewe muda wote Facebook, Facebook, unakula Facebook, unaenda chooni Facebook.
Computer पर तो बैठी रहती है ना।
Yaani mpaka kwenye kompyuta Facebook. Na wewe unacheka nini tena? Mbona hujikula?
Phone है तुम्हारा।
Kavya, simu yako inaita.
ये लड़की कोई काम ठीक से नहीं
हाँ बोलो। हो तुम्हारे सामने थे,
Eh, ndio niambie. Uko vipi? Nije?
अभी आ रही हूँ।
Anakuja.
5 minute. Okay okay.
Dakika 5 tu.
तो नहीं जाओगी।
Wewe wapi saizi? Huwezi kwenda kote.
पापा जिंदगी भर ये करते रहे।
Baba yako nani amekubalia hilo swala?
हाँ, ये टाइम है लड़की।
Hivi sasa hivi sio muda mzuri kwa binti kutembea usiku.
अखबार में छपवा
Mwandishi wa habari anatakiwa afanye kazi kwa kujituma sana, mke wangu, ili magazeti yake yatoke.
बहुत बड़ा काम होता है।
Bwana mdogo yuko jogging, lakini kuna gari linamfuata kwa nyuma. Na alimuonyesha ishara kwamba inabidi asimame mara moja, wanataka kufanya mazungumzo. Huyu mtu kwenye gari hakufahamika ni nani. Huyu bwana mdogo mdogo akabidi ageuke nyuma kuona nini kinafuata.
क्या है? तेरे को कितनी बार बोला है जॉगिंग करते समय मुझे रोका मत कर।
Wewe nimekuambia mara nyingi sana usinifuatilie fuatilia kufanya masuala yangu ya jogging.
क्या है?
Babako apige simu. Huyu ni mtoto tajiri. Alipigiwa simu na babake.
जी पापा,
Eh, ndio baba. Kuna jambo lilikuwa limetokea la dharura. Anamuonyesha kwenye gazeti.
कुछ नहीं से सब कुछ बनाया है।
Yaani mimi nilianza nikiwa sina kitu. Kampuni yangu kafika mpaka hapa. Nilianza kwenye sifuri.
बनी बनाई company
Unaniharibia ofisini leo? Mmoja kati ya wafanyakazi wa ile kampuni ndio waliopigwa ile picha, ambao yule binti ndio alikwenda kuisambaza.
घूरते रहो।
Ambaye sasa ongea kitu. Baba, mimi nitafanya lolote lile.
कुछ करता हूं।
Sawa?
Not your bloody
Wewe sikiliza nikwambie kitu moja, maneno matupu afanye kitu.
दोबारा करने लगे।
Utaanza kusema tu utafanya tena. Hii ni biashara mpumbavu wewe. Moja. Kuanzia kesho nione kwamba kampuni haina tatizo lolote.
अपनी मां से ले लेना।
Nimekupa pesa ukasome, maana yake uifanye kazi kwenye kampuni. Nategemea nitakuwa nimeeleweka hapo.
क्या यार, नहीं हो सकता।
Wakati binti anapigiwa simu leo. Hongera sana.
कौन?
Naongea na nani?
को आपने बर्बाद किया।
Kuna watu wengi sana ambao wametumika kuharibu kampuni yangu kwa muda mrefu.
Please, मैं क्रॉसवर्ड और puzzle.
Mimi sipendagi kukaa na mtu kwenye mitego.
Siddharth Dhanrajgir का।
Unaongea na Siddharth Dhanrajgir. Anamjua huyu.
ये कहां चली गई?
या sorry, Siddharth Dhanrajgir.
Have a coffee with me.
Jamaa akamwambia sikiliza. Unaonaje upate kahawa na mimi? Na binti akapiga hesabu ile ni mtoto tajiri. Ambaye samani ni usiku wa manane. Ah, sio leo, kesho.
मुझे हिल्टन की coffee shop
Basi napendaga niende ndani ya Hilton Coffee Shop pale kwenye kupata kahawa kama inawezekana.
तो कल मिलते हैं 12 बजे।
Basi tutaonana kesho saa 6.
मुझे
Saa 9 labda.
ठीक है।
Okay, sawa tuonane huko.
2 Turkish coffees please.
Naomba niletee kahawa mbili za Kituruki.
Right.
या
जब मैंने इस कंपनी को टेक ओवर किया,
Nilivyochukua ile kampuni kwa babangu, babangu aliniambia hivi: mwanangu, kama adui yako anaweza kuwa ni ana akili nyingi, tengeneza urafiki naye.
बेटा
Mwandishi wa habari, nafanya kazi kwenye magazeti.
बनाते हो
Kile ni kiwanda cha masuala ya sementi.
And waste.
Alafu hapa ni kama mashariki na magharibi.
तुम्हें पसंद है या सच?
Kavya, sikia. Wewe unapenda ukweli, si ndio? Ambe ndio, napenda ukweli.
मेरे इस ऑफर में मेरी भी खुद
Mimi nina ubinafsi, ndio maana nataka hii sababu. Wewe ni mkweli, unapambana na una kipaji.
जरूरत है
Kampani yangu itakwenda kuhitaji wewe.
दुनिया में
Kavya, kuna watu kadhaa tu kwenye hii dunia wanaweza kaifanya hiyo kazi kama unavyopenda pesa.
और उसका Salary ले रही हो।
Salari unayoingiza kwa siku itakuwa ni nyingi kuliko unayolipa kwenye kampuni ya magazeti.
Actually whatever you
Nitakulipa hata mara tatu unavyotaka.
obviously गाड़ी
Nitakununulia nyumba, gari, kila kitu unachokitaka kwa wakati. Mama, unaona ile balaa. Kafikiria.
not good.
Vipi, hujafurahia?
Coffee
Nini, kahawa au? Kahawa mzuri.
तुम्हें भी बहुत मिस करूंगी।
Unajua nitakumisi sana.
Journalism से दूर जा रही हूँ।
Mimi nataka nikae mbali na masuala ya waandishi wa habari.
Actually I am very proud of you.
Kiukweli mimi nakupongeza sana.
तूने front page भी मार लिया और
Wewe upo kwenye ukurasa wangu wa kwanza kwa sababu ya kazi yako nzuri.
Always.
Na mimi nitaendelea kuwa rafiki yako muda wote. Nakushukuru.
और ये तुम्हारे लिए
Na hii ni kwa ajili yako.
Wow,
हमेशा मुझे अच्छा वक्त दिखाया, and I hope कि ये तुम्हें भी हमेशा अच्छा वक्त दिखाएगी।
thanks.
Anasema sawa, nashukuru.
Universal Cement sasa hivi inafanya kazi kwa kiwanda kimoja.
Company आज ही
Watu wa shareholder ni RGV. Na kiwanda kinakaribia kufilisika.
Market से ब्लैकलिस्ट होने के बाद बंद हो गई है। एंड जो सीमेंट आपको
Na cement ambayo ulikuwa unaipata ilikuwa ni asilimia 25.
Actually वो मार्केट में कोई फ्री में भी नहीं खरीदेगा।
Na maana yake kwenye soko ni kama huinunui, unachukua bure. Angalia hapo, ushahidi ndio huu.
एक बिकी हुई बैंकरप्ट कंपनी है।
Na hii inamaanisha kwamba kampuni inaenda kufilisika.
देखिए mister Jain,
Angalia Mr. J.
Universal
Kama unaweza kushirikiana na zaidi na Universal Cement, ina maana inawezekana wewe ukapunguza asilimia zile 25 kwa gharama.
देंगे तो you know शायद
Na unafahamu unaweza kupandisha hisa yako kufikia asilimia 50 labda. Mzee kachanganyikiwa.
Miss Kavya and Mr.
Miss Kavya na Mr.
Dhanraj Gir,
Dhanraj,
we'll get back to you.
tutakutafuta tukifikiria.
Sir
Mzee
Kavya, वो contract
Kavya, mkataba wetu
we got it.
tumeupata.
Really?
Wamekubali kusaini nao mkataba. Kamkupatia. Samahani kidogo.
Well done Kavya,
Kazi nzuri Kavya.
very well done.
Vizuri sana.
अब जल्दी से तैयार हो जाओ,
Jiandae basi kuondoka
कहाँ?
I am taking you out.
na kutoa out. Wakajikuta wameingia kwenye mahusiano, kwenye mapenzi maana yake.
Time बस पॉकेट में पैसे होने चाहिए
Vic, utakiwa na pesa kwenye mfuko wako.
Shopping के लिए।
और आपका नया बॉस कैसा है?
Unataka nikuulize bosi wako anasemaje?
Is so charming.
Bosi wangu yuko vizuri kiukweli.
नहीं
Anamuonyesha saa.
ऐसी है
Ikoje?
महंगी है।
Sydney.
Ni ya gharama ambayo jamaa kanunulia.
Oh Vicky, I am so happy.
Aisee, kiukweli Vic nimefurahi sana.
I can see.
Naona
Bye, see you, bye.
Vic akagundua ina maana mwanamke ameingia kwenye mahusiano na yule. Kila akiweka kadi zinagoma. Ajiuliza tatizo nini?
My card is not working.
Anasema kadi yangu haifanyi kazi.
Your card is not valid.
Ambaye sikiza kadi yako haitumiki tena.
दूसरा दे दो।
Nipatie nyingine.
तुम्हारा card issue करने की परमिशन नहीं है।
Sina permission ya kupatia wewe utumie kadi tena. Tatizo nini?
नहीं सुनना है। Just stop all this. Move.
Binti kabidi lazimishe.
I can't allow you.
Siwezi nikakuruhusu wawe. Jaslyn, mwacha aje.
Sid. See? I told you.
Nilikwambia.
What's wrong with them?
Wana nini hawa?
It's a joke.
Unafanya masiala, si ndio eh?
Huh?
Eh?
Joke तो नहीं है, but I do find it quite fun,
Sio masiala. Mimi mwenyewe nimegundua ni mchezo mzuri sana. Jamaa ka change pale pale. Sawa eh? Katoa bunduki mtaalamu. Malaka anasema yeye hakuwa serious kwenye mahusiano. Na mpango wa kumleta kwenye kampuni kumwajiri haukuwa wa kweli. Unafahamu kwa nini nakuaga na bunduki muda wote?
ताकि मैं खुद को ये याद दिला सकूं
Kwa sababu hii unanifanya nijikumbushe mimi ni mtu gani. Unanichukulia mimi poa poa eh?
है
Uwaga nalipa kisasi wa mtu akiwa mbele yangu mimi.
खत्म
Naweza nikampiga risasi muda wote mtu anavyo.
करनी हो,
Wewe kama unataka kuharibu maisha yangu mimi, ni muhimu huyu mtu anataka kuniharibia maisha nikabaki naye karibu.
रखना जरूरी है।
Kifo kinaweza kukusaidia kwenye mateso. Si ndio eh?
I am Siddharth
Mimi naitwa Siddharth Dhanraj.
and nobody fucks with
Na hakuna mtu anaweza kanizingua mimi. Huo ndio ukweli wenyewe. Mama amemwagiwa maji bwana ya baridi. Kutembea hawezi, kila kitu hawezi. Haamini kilichotokea. Ni jambo la dakika mbili tu. Kila kitu kimebadilika. Alibeba mizigo yake akaondoka, alijua mpata ajira moja kwa moja. Na kule kwenye kampuni ya magazeti aliacha kazi. Mjomba yuko zake anaoga huko anakula maisha. Bwana Siddharth.
Kavya Krishna.
Kavya Krishna, mwanamke akamfuata mshikaji. Umeamua kuja mpaka hapa.
मैं तो तुम्हें भूल ही गया था।
Alafu nishakusahau.
क्या बात है, इतने दिनों बाद Phone नहीं
Hata nini? Alafu hujanipigia simu.
एक दिन तो क्या, एक मिनट भी।
Kuanzia leo hautanisahau mimi kwa dakika hata moja kwa kila siku.
रखने की इतनी भी कोई वजह नहीं हो सकती।
Siwezi kuwa na siku nikakukumbuka hata kidogo.
बहुत घमंड है ना तुम्हें।
Unajifagilia sana kwa sababu ni tajiri, si ndio eh?
अगर आधी में
Unaonaje labda kama wewe nikanyang'anya utajiri wako?
Really?
Kweli?
मेरे सर का एक बाल
Wewe huna uwezo hata wa kugusa nywele yangu mimi, unyang'anye utajiri wangu mimi utaweza? Wewe vipi bwana?
Siddharth Dhanraj की
Siddharth Dhanraj.
बस का एक बाल ही काफी है।
Sawa? Unaamini kwamba nywele yako ina thamani kuliko hata vipimo vya DNA.
घर सबका आधा वार पेट में है।
Lakini sikiliza. Thamani ya maisha yako ni pesa. Lakini tambua kwamba umeacha mimba kwenye tumbo langu.
I am pregnant.
Mimi mjamzito. Sasa jamaa anapagawa kwa sababu huyu mwanamke yeye kwanza hampendi. Alifanya naye mapenzi kwa lengo la kumkomoa. Lakini katika kumfanya naye mapenzi ameacha mimba. Na mwanamke anamwambia mimi nina mtoto wako tumboni. Sasa subiri uone. Ndio nimekuambia nanyang'anya utajiri uliokuwa nao utaona.
Hello.
Halo?
मैं सिद्धार्थ बोल रहा
Kavya, mimi Siddharth tunaongea.
How dare you call me?
Wewe mpumbavu unanipigiaje mimi simu? Nisikize vizuri.
हूँ। मिले वो एक मजबूरी थी।
Tulilazimika kuonana kwa wakati mgumu mimi na wewe. Haikuwa lazima.
चुप बैठने वालों में से नहीं ले लिया।
Na tumeleta matatizo.
Fair enough.
Mimi nililipa kisasi.
लेकिन जिंदगी
Lakini maisha ni muhimu sana kwenye kisasi na biashara.
ऐसी जिंदगी है, दोनों की दुश्मनी नहीं।
Sasa hivi kila mtu anajua kwamba kila mtu kamfanyia mwenzetu. Tusitengeneze uadui mimi na wewe.
I want to apologize.
Nimekupigia simu niombe samahani. Mwanamke akaenda akiamini mjomba amerudisha moyo kwa kuomba samahani. Akamtafuta usiku ule, ikabidi waende kuonana ile sehemu. Mwamba yuko hapa. Panua mikono kuonyesha kabisa anamkubali kumpokea. Mama ikabidi akimbilie.
I'm sorry.
Ambe nisamee mama.
Sid,
Sid, unafahamu kwamba nakupenda eh?
I love you.
I love you too.
Na mimi nakupenda pia.
This to
I'm sorry, I'm sorry.
Nisamee sana.
you.
Hajamaliza muda ule kuna ice imekuja, gari ndogo.
मैंने तुमसे Dhanraj की
Mama kazibwa. Ambaye nilikwambia nini mara ya kwanza? Mimi naitwa Siddharth Dhanraj wewe.
fucks with
Hakuna nini zingua mimi mwenda wazimu wewe. Mama kachukuliwa akaingizwa kwenye gari. Kumbe hakuwa na lengo la kumkubalia mwanamke kiukweli. Alitumia mbinu ili kumtoa nje ya pango, amchukue na ampeleke anapotaka yeye. Sehemu hii kuna madaktari. Kazi kubwa wanachokifanya ni kuondoa ile mimba ya mwanamke katika lile tumbo. Yaani wanamfanyia abortion bila maamuzi yake. Kwa mwanamke fahamu zinapokuja kurudi baadaye, anagundua ni kwamba mimba yake inatolewa. Si mchezo. Na yote anayafanya bwana Siddharth.
अब कभी मां नहीं बन सकती काव्या।
Kwenye maisha yako Kavya hutaweza kupata mtoto. Ametolewa ile mimba. Na kibaya zaidi alichokifanya, wameenda kuharibu kwenye tumbo la uzazi.
तुम मौत के मुंह से
चेक किया ना? चलिए।
Cheki hapa, si ndio?
साहब एक मिनट जी। 400 करोड़ इसलिए कि
Kalori 400 ni kwa sababu ya jiwe utakalo umeliweka na utaitumia.
वो उस पार्क में मौजूद है।
Na ujenzi utaanza.
समझता हूं,
Mimi nimekuelewa.
मैं फोन कर दूंगा।
Nitakupigia simu.
आपको फंड्स कैसे देने होंगे देंगे।
Na Mr. Mishra atakwambia jinsi ya kuhamisha huo mradi.
साहब आपके पास पहुंच जाएंगे।
Sawa Mr. Malhotra. Hiyo pesa utaipata. Ambia haina shida wala hamna tatizo.
पापा हमें contract
Baba, mkataba tumeshapata tayari.
just I
Nimesha sign mpaka karatasi sasa hivi.
papers.
Akajua kabisa amesha sign tayari, manake ndio mradi wa ujenzi unaanza. Na waziri ameshampatia kalori zipatazo 400. Sasa ilibidi ashuke kwa sababu kuna kitu kilimshtua kidogo akiwa kwenye gari. Kwa sababu alikiona kipo hapo kwenye kioo. Kabla achukue kuona ndani kunaonekana kuna CD. Kabla aende kuiangalia ile CD.
Siddharth Dhanraj की
Siddharth Dhanrajgir.
Cameras लगाए थे ना तुमने?
Uliplani kuweka kamera kwenye nyumba yangu na vya kusikiliza. Na mimi nilikuwa najua tu, nikawa nakufuatilia.
Who fuck with
Unaona semaga hivi watu wakikuzingua na unawazingua, si ndio?
जो 400 करोड़
Huu mchezo nimejifunza kwako. Umepoteza kalori 400 leo uliompatia waziri, kama utakuwa hujajua.
बाद में 1600 करोड़ और
Na pia utapompoteza kalori 1600 pia.
मैं
Kwa sababu ndani ya Bloodvest Park hautafanikiwa kupata rupia hata moja. Kwa sababu mimi tayari nimeshachukua zile pesa zote kupitia mpango wangu wa siri.
ये अपने पापा से पापा
Unasemaga pa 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 pa. Ni.
Fucked up?
Nime Sense. Anamwiga kile kigugumizi kile. Ase.
Manake ameingiza hasara mpaka saizi. Sasa sio atamwambiaje baba yake? Na alisema amesaini.
साहब, आपके पास माचिस है?
Mzee wa kiberiti?
नहीं पीता।
Rajdeep akapigwa risasi.
Yes.
Unasemaje?
Kavya Krishna.
Wewe ndo Kavya Krishna?
हाँ।
Ndio.
आपके नाम गिरफ्तारी का ये warrant.
Hii ni arrest warrant ya kukamata. Yaani kibali cha kumkamatia.
मेरा जुर्म क्या है?
Niambie dhambi yangu ni ipi?
Rajdev का murder.
Umemuua Rajdeep. Akajua Rajdeep kafa. Kama kafa maana yake amefanya nani? Sidati.
कैसे?
Haya, nimemuuaje? Umemuuaje?
आप ही बता सकते हो, थाने जा।
Wewe ndio unatakiwa ukaseme polisi ulimuuaje? Tuondoke.
ऐसे ही चलूं या
Labda nikuulize, nije kama nilivyokuwa hivi uchi au nije nimevaa kitu? Mhalifu wa kike anakamatwa na polisi wa jinsia ya kike. Unaonyesha kabisa hii ni permission yangu mimi.
Suicide note और ये
Kwa sababu tuna karatasi ambayo inaonekana bwana amejiua.
मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई जो मैंने Kavya में आकर अपनी
Mimi nimefanya makosa. Nimeamua kushirikiana na Kavya.
बर्बाद कर दी।
Nimeharibu maisha yangu na career yangu ya maisha.
और रही है।
Kavya ameanza kuwa na mimi na amenilazimisha mimi nimuoe.
नहीं आ सकता, इस
Kwenye wakati mgumu niliokuwa nao nimeshindwa kumuoa, nimeamua kujiua.
भेज रहा हूं।
Kwamba ndo marehemu kaacha karatasi hiyo. Na zile video zinaonyeshwa pale. Kavya alivyokuwa na yule bwana na mahusiano yao yalivyoendelea. Kwa jamaa ametumia mbinu ya kumuua Rajdeep ili amsingizie mwanamke kesi.
तमाम सबूतों के आधार पर
Kulingana na barua tuliyokuwa nayo inaonyesha kabisa ni ushahidi
Kavya Krishna
kwamba mahakama inabidi itoe upelelezi mzuri juu ya Kavya Krishna.
देती है।
Kwa hiyo kesi inasimamishwa mpaka siku 14 zipite, itasikilizwa tena. Nataka uangalie, cha muhimu ni kuangalia nani amemuua.
10,000 करोड़ रुपए की कंपनी चला रहे हो तुम।
Mpaka sasa hivi kuna kalori zipatazo 10,000 zinaisha.
Life
Maisha ya mtu lazima kila mtu maisha yake yaheshimike.
को खत्म कर सकती है।
मेरी मुश्किल सिर्फ इतनी है,
Unajua tatizo langu mimi moja ni hili hapa.
मैं नहीं कर पा रही हूँ
Mimi mwenyewe siwezi kufanya maamuzi, iwe ni uongo au ukweli.
या नहीं, क्योंकि तो वो लोग मेहनत कर रहे हो
Kwa sababu kama nikizungumza ukweli, wale watu wanaokulipa wewe vizuri wale na wenyewe wanaweza kaenda jela.
मैं होंगे।
Wewe unaongea nini?
बकवास है, इसीलिए तो रिकॉर्ड हो।
Na ndio maana siku zote ni ujinga sana kukaa na vitu vinavyorekodi kama hivi.
Record कहना है आपसे।
Nataka nikwambie kitu kimoja tukiwa haturekodi, lakini utanisikiza ninachoongea? Ikabidi amwambie kitu. Kwa hiyo alimnong'oneza yule afande ili amconnect na ule baba ambaye ni waziri, amuingize kwenye nafasi ya siasa.
राजनीति दुनिया का
Siasa ina vitu vikubwa sana kwenye dunia,
पहला तो आपको पता ही है।
lakini biashara ya kwanza unaijua.
आपसे मिलकर मैं
Baada ya kukutana wewe sasa nimeelewa kwamba hakuna tofauti kati ya vile viwili.
फर्क नहीं है
Inasema kwamba nilimuua Rajdeep, lakini kifo kina linki na kalori 400 ambazo uliambiwa utapewa wewe, ambazo ulichukua kama rushwa kwenye mkataba ule.
मौत का तार उस 400 करोड़ जो आप contract देने की,
Concern, आप बकवास कर रही हैं
Kwa sababu nahusika basi na hisi unaweza kuwa unaongea ujinga.
अगर सारा शहर एक ही बकवास करने
Kama mji mzima ukizungumza ujinga ule wote na ukweli ukabakiwa kwenye uongo, itakuwa ni ngumu. Kitatokea nini ukizungumza ukweli?
मुझे बता,
Kwa sababu mahakama inataka mimi nizungumze ukweli kuhusu Rajdeep, sijazungumza. Unaonaje nikiwakilisha ule ushahidi mahakamani, utapona wewe?
कि मेरे लिए
Inaweza kuwa kuna sababu mpaka unaamua kunifanyia hilo swala, si ndio?
होगी।
यही कि हम दोनों जेल में साथ हो,
Tutakuwa pamoja ndani ya gereza endapo utashindwa kunisaidia katika hili, kwa sababu mimi na ushahidi nao kuhusu nawe mwenyewe,
ये आपके हाथ में है।
kwa sababu kila kitu sasa hivi kiko katika mkono wako.
बस आज की रात,
Tuseme labda kwa usiku wa leo tu,
कल आप रिहा हो जाएंगी।
kesho utaachiwa. Amen, nakushukuru. Waziri amefanya mpango binti aachiwe,
आप बड़ी शातिर हैं,
alafu wewe una akili nyingi sana,
कमाल का इस्तेमाल किया है मुझे।
yaani umenitumia mpaka mimi, lakini pia wewe mwenyewe una uhuni.
फिर नहीं है,
Nachomaanisha kitu kimoja,
मुझे यूज नहीं किया।
wewe mwenyewe hukunitumia mimi mpaka sasa hivi.
Try me.
Jaribu.
Waziri akajikuta ameingia kwenye penzi la yule mwanamke.
Trying is so much harder than
Unajua kujaribu ni ngumu sana kuliko kufanya kabisa.
Where is Mr. Khosla?
Yuko wapi Mr. Khosla?
Bank के nominee mister Khosla ने कल रिजाइन कर
Ambia Mr. Khosla kaacha kazi. Tuna nominee mwingine mpya.
कौन है?
Nani huyo mtu?
Sir, ministry से अभी अभी फैक्स आया था।
Ambaye tumetumiwa kwa fax huyo mtu.
Okay, let's start.
Let's start.
Yeah.
Okay, tuanze.
Morning, gentlemen.
Za asubuhi mabibi na bwana. Sasa Siddhartha anamuona mtu ambaye ni adui yake na alikuwa na kesi ya mauaji ndio akatokea hapa. Ambaye anaitwa Kavya Krishna.
Hi Kumar.
Mimi ndo mfanyakazi mpya wa hii benki. Mambo vipi Kumar?
This is what the hell?
Ngoja wewe unafanya kwenye bodi?
Board. Get out.
Toka nje.
Sit.
Kumar, where do I sit?
Unataka mimi nikae wapi?
Miss Kavya Krishna.
Miss Kavya Krishna, njoo kae hapa.
Hello gentlemen.
Habari za vijana?
Hey, ji company
Kwa ajili ya mkutano huu mimi sina chochote kuhusu kampuni. La mnafahamu kwamba nimejiunga leo.
उसके passwords
Nilikuwa nataka nipate access ya password kwenye account na balance.
What?
Nini?
मुझे अभी चाहिए।
This is पापा ये
Nataka sasa hivi. Baba, hii ni ngumu, hii ni kampuni yetu sisi.
क्या मैं term dictate नहीं।
Mtu katoka huko alikuwa anataka kuingiza mikataba ambayo sidi.
Kumar,
Kumar, mimi nasubiri.
Yes, Miss Kavya Krishna.
Sawa Miss Kavya Krishna, tutalifanya hilo swala. Nashukuru.
Thanks.
Just files, balance sheet, password चाहिए दे दो।
Wewe nashangaa kuona binti ana sauti. Mpatie faili, balance sheet na kila kitu.
जब मैं सारे paper study कर
Mkutano unaokuja inabidi tuangalie kwenye makaratasi.
You know when I'm ready.
Kumar, nitakujulisha nitakapokuwa niko tayari.
Sorry gentlemen.
Samahani kijana.
Stay.
Siku njema na waacha kidogo. Hajamaliza akatekwa Viki. Akamba nenda kule GM. Anapigiwa simu sasa.
दोस्त का वीडियो देखा काव्या?
Umeona video ya rafiki yako nilivyomchukua?
तुम खुद ही समझ गई।
Nadhani utakuwa unaelewa.
भी नजर मत आना, समझी? और आगे
Sitaki nikuone hii sehemu leo.
उसके लिए मैं अलग
Kama nataka kumpata ndugu yako akiwa mzima. Sasa binti atafanyaje? Na ushahidi anao, lakini kuupeleka inashindikana. Na ameambiwa kiupeleka tu atamuua Viki. Mjomba anapambana ili kufungua hapa. Ajifanya amelala.
वहाँ
Kumbe kashafungua kitambo. Temea maji. Kumekucha. Alijitupa. Mungu wangu anakimbia huyu. Piga risasi. Kamkosa. Mjomba amekula kona, amemeza chocholo yule. Mjomba katoboa, kaja kutokea mpaka kwenye leli. Na pale kuna train inapita. Fast akabidi avuke mzee. Mungu Mungu toka saidiwa. Treni si ndefu hii bwana, mpaka ikapita ashasepa.
Asia होगा।
Tunajenga ndani ya Asia.
और ये cement manufacturing कहाँ होंगी मिस्टर धनराजगीर?
Mimi nataka nikuulize hicho kiwanda cha cement kipo wapi Mr. Dhanraj?
नए plants import कर रहे हैं।
Sasa binti amekuja ndo namwambia kwa sababu ushahidi anao.
ये तीनों सीमेंट प्लांट्स भी बिना बिजली के चलेंगे।
Tunataka tujue hicho kiwanda gani ambacho kitakuwa kinaendeshwa bila umeme.
चलते हैं।
Tuambie mpango wako ulikuwa ni upi wa kuandaa hicho kiwanda?
कागजों पर है मेरे
Kwa sababu wewe kiwanda chako kipo kwenye karatasi tu.
बिजली के
Kawaida kawaida hivi hamna kiwanda. Na tumefanikiwa kuweza kuona.
सालों में
Isitoshe hata ushahidi tunao.
में प्रोडक्शन बढ़ता गया।
Miaka 4 iliyopita kwenye production umeme ulishushwa.
Distribute
Ushahidi tunao hapa. Na baada hapo ukasambazwa.
लूटने के बाद
Baada ya kusambazwa ndani ya India, Siddharth Dhanraj sasa hivi anakwenda ndani ya Asia. Aenda kufanya nini?
Sorry gentlemen.
Samahani vijana. Mimi naitwa Kavya Krishna. Mimi ndio board member anayewakilisha ndani ya benki.
Krishna.
Ndiyo Kavya Krishna.
मशहूर call girl.
Msichana maarufu katika nchi yetu. Kiwanda chake cha simenti anachomiliki Siddharth Dhanraj kipo kwenye karatasi, hatujaweza kuona kwenye majengo.
infra के shares
Atuonyeshe, angalieni karatasi hizo hapo.
और जो बोनस आपको मिल रहा,
Nyinyi mmekaa mnatoa pesa tu za bodi.
कोई बोनस नहीं।
Kiwanda mnakijua kipo?
Shut up. Just
Hebu nyamaza, nyamaza.
Cementech infra सिर्फ एक नाम है,
Jamani, kiwanda cha simenti ni jina tu, hamna kiwanda cha kweli.
एक फ्रॉड है।
Huyu anawatapeli.
ये
Na huyu jamaa sio mfanya biashara kama ninavyowaambia.
सबूत इकट्ठा शरीफों को बदनाम करती है।
Ni wabandia huyu. Ngoma ikawa nzito siku hiyo, mjomba aliongea mpaka akachoka. Alipiga mpaka kile gugumizi chake kile cha bandia kile kikakata.
इसके बारे में।
इसका कोई सबूत नहीं है तेरे पास,
Ambaye huyu unafikiri ushahidi sina? Mimi na ushahidi, wewe huna.
लेकिन मेरे पास सबूत।
Lakini kwamba nina ushahidi wa kutosha kuhusu wewe hapa.
तू एक चोर है।
Halafu wewe ni mwizi, mtekanyala, muuaji, alafu pia wewe ni mbakaji. Unadhani ushahidi sina? Sidati, hapana. Baba akaingilia kati.
एक बार तुमने कहा था
Wewe uliwahi kuniambia kauli siku moja, na mimi nataka nikwambie leo.
और
Umeelewa? Watu wanaona na namna hiyo. Unyama unazidi kuwa mwingi. Mama anaona bora kabidhi nafsi yake kwa ujamaa. Tunamuona mke wake na marehemu Rajdeep. Yule mama ambaye ni mgonjwa, tunaambiwa anaumwa na matatizo ya spinal cord. Amekuja na bunduki. Lengo ni kulipa kisasi kwa ajili ya mume wake. Kwa Kavya anapigwa risasi. Ukirudi nyuma ni kweli Kavya ana makosa kwa sababu alimtumia Rajdeep mpaka kwenda kwenye kifo. Kwa mwanamke ana bora muue huyu ili kulipa kisasi cha mume wake. Paka kwenye maji.
Kavya!
Kavya! Ambaye mimi nakushukuru sana kwa kuja. Ili mama asiende polisi, aliona bora jiue naye mwenyewe. Kesi ishie hapa hapa. Wanasema msemo mmoja, tunavyolipa kisasi usiandae kaburi moja, andae makaburi mawili, la kwako na unaenda kumlipa kisasi. Kisasi huwa kinaongeza msiba, sio kwamba kinakusaidia.
लोग कब्र से नहीं डर।
Na siku zote watu waliokufa waoga waogopi makaburi. Ni msemo wa Bwana Viki. Imetengenezwa na Vivek Agnihotri, inaitwa Hate Story, sehemu ya kwanza inaishia hapa.